Hello, habari, karibu Youngs Entrepreneur, wauzaji na wasambazaji wa madira kutoka Mombasa, Indonesia na India kwa gharama nafuu. Hapa utaweza kujipatia vijola kutoka Mombasa, vijola Indonesia, Bahama, Batiki, Misomali na Guberi kwa gharama nafuu kabisa. Of course, tunaendelea na kipindi chetu kama jana ambapo tuweza kuzungumzia namna ambavyo unaweza kukuza biashara yako na kuweza kupata wateja kiurahisi. Leo hii tunaendelea na namna ambavyo unaweza kutumia mitandao ya kijamii kuweza kukuza biashara yako, lakini pia kujipatia wateja bila ya kusubiria dukani wateja waje kununua bidhaa yako. Karibu sana na hakikisha kwamba unafuatilia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujifunze na uweze kufungua akaunti zako ambazo zitakusaidia wewe kuweza kukuza biashara yako. Yes, mitandao ya kijamii imekuwa na mchango mkubwa sana kwa wafanyabiashara leo hii, kwani imekuwa ikiwasaidia namna kutangaza biashara, namna kukuza biashara kiurahisi, kwani wana uwezo wa kuwafikia wateja wengi sana kwa muda mchache sana. Hivyo basi, ikiwa ni mfanyabiashara, kuna vitu vya msingi ambavyo lazima uvijue kwenye mitandao ya kijamii au kuna akaunti za muhimu ambazo lazima uwe nazo nje na personal account, ambazo akaunti hizo zitakusaidia wewe kuweza kutangaza biashara yako na kuweza kuwafikia wateja kiurahisi. Make sure unasikiliza video hii na kufuatilia step by step by step ili tuweze kufungua akaunti kwa pamoja na uweze kuwa na akaunti yako ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanya biashara kiurahisi. Yes, tunapoongelea mitandao ya kijamii tunamaanisha mtandao kama Instagram, YouTube, Facebook, WhatsApp na TikTok. Hii ndio mitandao mikubwa ambayo inaweza kukusaidia wewe kukuza biashara yako kiurahisi na kwa wepesi zaidi. Hivyo basi, ni vipi unaweza kufungua account kwenye kila mtandao na ni vipi utaweza kukulipa au kukupa faida wewe ya kuweza kukuza biashara yako na kuweza kupata wateja wengi zaidi. Tukianza na mtandao wa YouTube. YouTube ni mtandao ambao unatumika sana na watu wengi, lakini pia umekuwa ukitumika katika kutangaza biashara na kuweza kutoa mafunzo mengi sana. Hivyo basi, ukiweza kufungua akaunti YouTube, cha kwanza kabisa utaweza kupata faida ya kuweza kulipwa. Watu wengi ambao wana akaunti YouTube, akaunti zao mara nyingi zikitimiza vigezo ambavyo vinahitajika na YouTube, utakuwa na uwezo wa kulipwa. Nje na hivyo, utakuwa na uwezo pia wa kuweza kutangaza biashara yako na watu wengi wakaweza kuijua. YouTube inatangaza sana biashara kwa njia ya video. Kama una uwezo wa kurekodi biashara yako, ukaweza kupost YouTube, basi watu wataweza kuijua, watu wataweza kufuatilia na kuweza kununua bidhaa yako. Lakini pia akaunti yako itakapofikiza vigezo ambavyo YouTube inahitajika, basi utakuwa na uwezo pia wa kulipwa kutokana na viewers ambao watu watakuwa wanaangalia video. Lakini pia mtandao mwingine ni kama Instagram. Instagram ni mtandao ambao unatumika na watu wengi zaidi. Hivyo basi, ukiwa na akaunti Instagram ambayo ni ya biashara, itakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kutangaza biashara zako na kuweza kuwafikia watu wengi na kuweza kuuza bidhaa zako kiurahisi. Lakini pia Instagram ni akaunti ambayo inaweza ukalink na akaunti ya Facebook. Mfano, kama ukiwa na akaunti ya Facebook ya biashara, ambapo utalazimika kufungua Facebook page. Facebook page ni page ambayo itakuwezesha wewe kuweza kutangaza bidhaa zako kwa urahisi, lakini pia kuwafikia wateja kiurahisi, na kama unafanya promotion ya ads itakuwa ni rahisi zaidi. Na ukishafungua hiyo Facebook page unaweza kuunganisha na akaunti yako ya Instagram, kitu ambacho endapo kama utakuwa na post picha zako za bidhaa kwenye akaunti ya Instagram, pia zitakuwa zinaonekana kwenye akaunti ya Facebook. Akaunti nyingine ni akaunti ya TikTok. TikTok ambayo sasa hivi imekuwa ikitumika na watu wengi na ni rahisi zaidi kuweza kuwafikia wateja wengi. Lakini sasa kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya kwenye TikTok ni kuhakikisha kwamba ukifungua account lazima ufungue na uweke akaunti zako, ulink na akaunti zako zingine, ili iwe ni rahisi kuwatoa wateja kwenye akaunti ya TikTok kwenda kwenye akaunti zingine kama vile Instagram, WhatsApp na Facebook. Akaunti ya mwisho na ya msingi kuliko akaunti zote ni akaunti ya WhatsApp. Akaunti ya WhatsApp ni muhimu kuliko akaunti zingine zote kwa sababu akaunti ya WhatsApp itakuwezesha wewe kuweza kuwasiliana na mteja na kuweza kufanya negotiation ya bei na uweze kuuza bidhaa yako kiurahisi. Akaunti ya WhatsApp ni akaunti ambayo unaweza kuunganisha na akaunti zingine zote. Mfano, akaunti ya WhatsApp utaweza kuunganisha na akaunti yako ya Facebook, utaweza kuunganisha na akaunti yako ya Instagram, utaweza kuunganisha na akaunti yako ya YouTube. Na utaweza pia kuunganisha na akaunti yako ya TikTok. Ukishaunganisha na hizi akaunti, utakachokuwa unakifanya ni kwamba ukiposti bidhaa yako kwenye hizi akaunti zingine, mtu akiona bidhaa yako manaka atakufuata kwenye WhatsApp yako. Akifika kwenye WhatsApp yako, hapo ndo mtaweza kufanya negotiation ya bei yote na kuweza kumuuzia bidhaa kiurahisi. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba unapofungua akaunti yote ile, lazima uhakikishe kwamba vitu vya msingi vimeweza kuzingatiwa, ikiwemo kwamba account number, account name ambayo utakuwa unatumia kwa ajili ya hiyo biashara, lakini pia kuwe na namba ya simu ambayo utakuwa unatumika kwa ajili ya mawasiliano, lakini pia kuna namna ya kuseti account ili ziwe zina uwezo Wa kupromote biashara yako vizuri. Ikiwa haujui namna ya kufungua akaunti hizi, unaweza ukawasiliana nasi na tukaweza kusaidia kufungua akaunti kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Lana Mchikichi, au unaweza ukatutafuta kwenye akaunti zetu za WhatsApp na tukaweza kuwasiliana, tukapeana maelekezo namna ambayo tunaweza tukafungua akaunti. Tunapatikana kwa simu namba 0757971311. Karibuni sana, karibu.